Karibu, tunaendelea. Hii ni 50 50 na Mama, naitwa Joyce Kiria the Superwoman, niko na Aaron. Tunazungumzia masuala ya usawa wa kijinsia ambapo tunaangalia zile mila, mazoea, majukumu ya kijinsia ambayo yamewaweka wanawake katika lindi la umaskini, wao wakiamini kwamba haya ni majukumu yetu, lakini wenzetu wanaume wao wanaangalia kwenye fursa, na ndio maana wao siku zote wanaendelea kubaki juu na sisi tunaendelea kubaki nyuma. Lakini wanawake wachache waliogundua, walioona hizo walioamka kutoka kwenye hizi fikra kandamizi, wao nao wanachangamkia fursa za maendeleo na yale majukumu ambayo ni yasiyokuwa na tija, aidha wanatafuta namna ya namna. Maana yake leo hii tuna wanawake wengi tunawaona leo kutwa wako kwenye ndege, wako nchi hii, wako nchi ile, wako nchi ile, wako bungeni, wako nini hivi. Huyo mume wake anakula chakula gani? Hebu nani anampikia?
Nani anampikia? Nani anamwangalizia watoto?
Hivi tushai kujiuliza?
Nani ana yeah.
Mheshimiwa juzi amepika wakati anatuambia tutumie nishati safi.
Safi.
Lakini nani anapikiaga watoto wake kila siku? Maana tunamuona yuko sijui bara hili, nchi hii, nchi ile, nje. Hizo siku zote nani anapika?
Maana tuseme sio kwamba nyumbani kwake awali wanamsubiri yeye.
Maana wanamsubiri yeye amalize ziara zote au amalize shughuli zake za urais ndio aje apike kweli?
Hapana. Yeah. Yeah.
Maanake pointi kubwa, tupike kwa nishati safi. Sasa hivi tuko kwenye kampeni kubwa kabisa ya mazingira, lakini haimaanishi kwamba message ni kwamba wanawake pikeni, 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 yani hakikisheni watoto wenu na waume zenu. That is not the message.
Kwa sababu kama ndo hivyo, twende huko huko kwanza. Vizuri kabisa. Kama wewe unasema, maana watu wengi wametumia hii dhana. Mheshimiwa Rais Mama Samia yuko kwenye yuko jikoni anapika, anatuambia tutumie nishati safi, si ndio?
Jiko.
Kwa hiyo kama wewe unafuata matendo ya Rais Samia, basi na wanawake wawe kwenye uongozi. Si ndio hivyo? Maana usichukue unachokitaka, maana sisi tunapenda kuchukua tunavyovitaka. Alafu vile vingine hatuvitaki.
Unaangalia tu kile kimoja kilichokuja baada ya kwanza amekuwa makamu wa rais miaka mingapi?
Kwanza alikuwa kiongozi sijui WFP, NGOs huko, kaja makamu, sasa hivi ni rais. Kwa hiyo kama unasema mama anapika bana, nyinyi unaona nanyi mnabidi mpaka mama anapika, si ndio? Mama pia ni rais.
Sawa.
Basi mwache naye mke wako, mtoto wake nao awe kiongozi, then mwache apike, si ndio hivyo?
Sasa wewe ni nani? Yeah.
Hey, it's very simple. Maana yake sisi tunapenda kuflip vitu, kuvigeuza huku na huku.
Yeah. Ile message kuitwist, kutwist message ambayo ilikuwa ina
Yeah. Kuitwist. Cha muhimu yani message hii kubwa ni kwamba ni hivi, mwanamke anajua kupika, Watanzania wanawake wengi wanajua kupika, lakini hawa wanawake wana ndoto zao.
yeah. Yeah.
Wana ndoto zao, wana maono yao, wana dream zao. Kwa hiyo maana yake lazima tuwaachie na wao waweze kuchangia kwenye level ya kifamilia na ya kijamii kutokana na hizo zawadi zao, gift zao, vipaji vyao na maono yao. Tunapowafunga wanawake kubaki nyumbani, tunajifungia wenyewe, yani kama tunajishuti wenyewe miguuni. Kwa sababu kama nilivyosema sasa hivi tusingekuwa na spika wa bunge ambaye anafanya vizuri kama Tulia, tusingekuwa na Samia, tusingekuwa na Gwajima ambao wanafanya vizuri katika kazi zao. Maana tungesema wanawake hamna, nyinyi kakaeni tu nyumbani, si ndio? Lakini tunapowazuia wanawake kwenda kwenye uongozi, kwenda kwenye ndoto zao, maono ya kuwafungia nyumbani apike alee watoto, ndio tunachokifanya. Kwa hiyo maana yake mimi nachotaka kusema hapa kikubwa cha muhimu sana, tulisema hapa wiki iliyopita, mwanamke kipaji chake kikubwa ni ushawishi.
Na kabla hujaenda kwenye ushawishi, nitaka niongezee hapo kwamba mnapowafungia, wewe umeongea kwa perspective ya mwanaume, mnapowafungia wanawake, mimi nikiongea kwa upande wa wanawake, hatutaki kusubiri kufungiwa au kufunguliwa.
Yeah. Yeah. Au sikubali kufungia.
Tayari sisi Mungu ametupa uwezo. Ni lazima wanawake, nataka niwahakikishie wanawake wote waliofika juu, kuanzia Mheshimiwa Rais, Spika na wengine wote tunaowaona, hata mimi ambaye ni superwoman sikufunguliwa na yeyote. Ni lazima we mwenyewe uhakikishe una ile njaa, usikae hivi. Wengi unajua wanasubiria waambiwe haya nenda.
Kama subiri mbwa afungue mlango.
Hakuna mtu atakupa hiyo nafasi. Hapana.
Sorry, mtu amfungulie mlango.
Lazima wewe mwenyewe ujue una ndoto gani, una kipaji gani. Then kile kipaji chako kipe kipaumbele. Usiruhusu mtu aje ablock. Mtu yoyote anaye block kipaji chako, mtu yoyote anaye block maono yako, huyo mtu ni adui yako, huyo mtu yani hafai kwenye maisha yako yote, haijalishi hata kama ni ndugu yako. Yani kuna wakati mwingine Kwa ajili ya ndoto zetu tunatakiwa tuwaache ndugu zetu, hata kama ni wazazi wetu, tuwaache kwa sababu ya vipaji vyetu. Baadaye watakuja kuelewa kwa sababu gani. Kuna wazazi walionaga watoto wao ni wahuni kwa sababu walikuwa wanaimba mziki, lakini leo hii nakuhakikishia kuna wazazi wanatamani watoto wao wangekuwa kama labda mwanamuziki fulani.
Yeah. Yeah.
Why? Kwa sababu ana mafanikio. Kwa hiyo wewe wakati mwingine unaweza
Na ambao wako hai wanaenjoy mafanikio ya watoto wao. Tuliona juzi kuna ile event ya Harmonize alivyomwita mama.
kabisa. Yes.
Yeah. Mamake alikuwepo pale akapiga picha na rais, ingaje kimemfikisha pale.
Umeona? Alikuwa pale. Imagine mtoto, kipaji cha mtoto kimekukutanisha na rais wa nchi. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba nimezungumza neno kubwa sana ambalo hata kwenye Biblia tunaambiwa tuwaheshimu wazazi wetu. Haimaanishi unapopigania kipaji chako humheshimu mzazi wako, unamheshimu sana, ila ni kwa sababu wazazi wetu wana culture ambazo zinaweza zikazuia mafanikio yako.
Yeah.
Kwa hiyo unapotofautiana naye kwenye kipaji chako na maono yako, maana yake ni kwamba unataka kuprove kwamba mama au baba, mimi labda sitaki kwenda kusoma udaktari, au mimi sitaki kusomea kile ambacho wewe unataka kusomea. Unajua wazazi wa Kitanzania au hizi culture zetu si za Kiafrika au ndio mila hizi tunazosema, wanapenda anachokifanya yeye basi na mtoto wangu ndio aje arithi hicho hicho. Not necessary. Sio lazima mtoto
Sio kurithi tu na ndoto, yani wanataka ndoto zao ndo watoto waishi.
waishi ndoto za wazazi. Hapana. Ndio hiyo pointi yangu kubwa nilitaka niiweke hapo kwamba wewe heshimu wazazi wako, lakini haimaanishi kwamba ukubaliane nao kila kitu. Angalia vile vitu vyako ambavyo wewe unataka kuvifanya, vifanye vizuri kwa uaminifu na uadilifu mkubwa.
Yeah.
Mungu atafungua milango na baadaye wazazi watakuja kusema, oh my God, kumbe mtoto wangu alikuwa anajua anakotaka kwenda.
Yeah.
Hiyo haimaanishi kwamba umemdharau mzazi wako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio point nataka niseme, wanawake wasisubiri, wafunguliwe milango au madirisha au wapewe nafasi.
Yeah. Wanatakiwa waruke.
Yani lazima wawe aggressive, wapambane, watoke, watokee popote, watokee kwenye rufu, watokee madirishani, milangoni, lakini waseme you know what, naenda.
Waruke. Waruke, watoke madirishani. Watoke madirishani. Yeah. Yeah.
Ndio tutawaona kina Samia wengi na wanawake wengi.
Yeah, mi kwa kuongezea hapa ningesema kwanza kwenye hiyo ya ndoto ni kwamba wazazi wanatakiwa wakubali kwamba mtoto kufuata ndoto zake haimaanishi ya kuheshimu au akupendi.
Sasa kwenye ushawishi nilikukatisha. Thank you. Thank
Ina maana tu kwamba na yeye ana ndoto zake na ana haki ya kujaribu. Na hata asipopata au akashindwa akakosea, haimaanishi wewe ulikuwa sawa.
you.
Inamaanisha kwamba anaendelea kujaribu vitu anavyovitaka.
Viweza na anavyovitaka.
Maisha yako hivyo, kuna vitu vingine lazima ujifunze, unajifunza, unapambana.
Yeah.
Njia moja inakuonyesha nyingine, nyingine inakuonyesha hii. Kwa hiyo watoto kufuata ndoto zao, mwanamke kufuata ndoto zake, mtoto wa kike, wa kiume, hii hata watoto wa kiume na wahusu pia, kufuata ndoto zao haimaanishi kuheshimu wewe. Na kumbuka wewe umeishi katika nyakati tofauti tofauti na mtoto wako, na yeye pia ana haki ya kuwa na furaha yake. Cha muhimu hapa tunachotafuta ni jamii yenye furaha.
Yes.
Furaha inakuja pale ambapo mtu anafanya kitu ambacho anajisikia kinamkamilisha, kinampa furaha.
Kabisa.
Twende 50